Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya DJ SEVEN na mtu mzima Harmonize Konde Boy. E bwana, kama ulikuwa hujadhania, nadhani watu wengi sana walikuwa hawajadhani kabisa kwamba jambo kama hili linawezekana, lakini kwa jinsi ambavyo tunavyozidi kutulia na kufuatilia hili swala kwa ukaribu, inaonyesha kabisa kwamba kuna possibility hii ni kiki, kwamba issue ya SEVEN kudate na Posh Queen alafu Harmonize kuja kumchukua Posh Queen, kuna possibility kubwa sana hii ikawa ni kiki, yani kwamba SEVEN ameamua kufanya hivi makusudi baada ya Harmonize kuanzisha mahusiano na Posh Queen, SEVEN ameamua kufanya hivi makusudi kuonyesha kama vile yupo kwenye ugomvi na Konde Boy kwa ajili ya kupromoti kazi yake, na tunafahamu kabisa kwamba SEVEN bwana ana album ambayo inafahamika kwa jina la Let Love Lead, ambayo hii bwana ni album ambayo ina nyimbo 14. Umeona bwana, katika ngoma hizo 14 tayari zipo katika streaming platform zote. Sasa tokea SEVEN aanze kulalamika kwamba Harmonize ana date na mpenzi wake, Moja kwa moja ukitazama katika page ya Instagram ya DJ SEVEN utakuta amekuwa akiposti sana kuhusiana na albamu yake hiyo. Yani kama vile anajua kabisa kwamba kwa sasa hivi kutokana na hii issue ambayo inaendelea, basi moja kwa moja imesababisha apate followers wengi, lakini sio tu followers, watu wengi sana sasa hivi wanamfuatilia kwa ukaribu, na ameamua kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kupromote zaidi ya album. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa ni promotion strategy ambayo ameipanga SEVEN kudai kwamba Harmonize amemchukulia mwanamke ili aweze kupata fursa ya kupromote kazi yake, kwa sababu hata hapa kuna post ambayo ameiweka SEVEN, ambayo hii post ni post ya wimbo moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album ya SEVEN, ambayo album hiyo inaitwa Let Love Lead. Alafu imeandikwa, kuna nyimbo hapa inaitwa Shtuka ambayo ameshirikiana na Kusa, ambapo SEVEN ameposti hapo akaposti picha nyingine ambayo imeambatanishwa hapo Harmonize akiwa yuko ameshika t-shirt ya SEVEN ambayo imechorwa picha ya Posh. Umeona bwana. Kwa hiyo yani ni kama vile watu wanaona kama vile hili tukio au hii drama ambayo inaendelea kati ya SEVEN na Harmonize ni kwamba SEVEN ameipanga makusudi kwa ajili ya kupromote album yake, and then kuna possibility hawa jamaa wakaja wakarudiana, au yani SEVEN akarudi Konde Gang kuendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu hii inaonekana ni kiki kwa ajili ya kupromote album yake, kwa sababu hata ukipita katika page ya SEVEN mpaka sasa hivi bado utakuta picha nyingi tu za Harmonize kama kawaida. Na hata hivyo ugomvi wao umekuwa tu ni wa huko huko mitandaoni. Hata Harmonize mwenyewe haupi attention sana sana sana, ni kwamba Konde anaendelea na maisha yake. So kuna possibility hiyo, na watu wengi sana wamekuwa wakijaji kuhusiana na hiyo issue. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba SEVEN ana promote sana sasa hivi albamu yake baada ya kuona drama zimezidi kushika hatamu huko mitandaoni kumuhusu Posh Queen kwamba amechukuliwa kutoka kwake na Harmonize, unahisi ni kweli ni kiki au ni kweli amechukuliwa na SEVEN sasa hivi anateseka na mapenzi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.